Karibuni tena darasani. Maswali ya leo tuliambiwa yatakuwa mboga. Kama tulivyokubaliana jana kwamba leo tutakuwa na maswali rahisi sana. Nani kaleta lile bakuli tena darasani?
Jesus!
Mwalimu, mie ndo nilokuja nalo.
Continue.
Ila hapa ni darasani, sio jikoni. Haya, umeleta nini mle? Kama hamna ugali mle, niite mbwa. Mwalimu, mule nimetia ugali.
Photo.
Mpemba, ugali umekuja nao wa nini darasani?
This man.
Mwalimu, wewe ulisema mwenyewe maswali ya leo yatakuwa ni mboga.
Yeah!
Watu wameandika kule chooni kwamba Mpemba ndo genius wa hili darasa. Da, keshakuwa star huyu. Yaani mimi na upara wangu wote unaonekana kilaza. Darasa, leo tuna swali fupi lakini ni very technical. Hayo ndo maswali ya Mpemba hayo.
Continue.
Swali lipo hivi, ukimwazima rafiki yako counter book ajisomee lakini akakataa, tunahitaji kwa Kiingereza. Oya, hivi ndo tunasema counter request note au?
Photo.
Ngoja tumsikize Mpemba, atalishobokea tu. Mwalimu, ngoja mie nikupe jibu. Okay, karibu. Hiyo mwalimu, kwa Kiingereza twaita counter attack.
This man very stupid.
Kamba hizo. Darasa, kabla tujaendelea na somo la leo, nina kaswali ka uzushi kidogo nataka niwaulize. Waswahili wanasemaga kwamba eti kulala na mtu mfupi kunahitaji umakini sana. Wana maana gani? Mimi nasikiaga watu wafupi wana ndoto mbaya sana.
Photo.
Ngoja tumsikilize Mpemba. Mwalimu, ngoja mie nikupe jibu. Safi Mpemba, tujuze.
Continue.
Wahitaji umakini kwa sababu ukilala na mtu mfupi unaweza kujisahau ukamfanya mto.
Jesus!